Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Wande Mbiti mwenye miaka 38 mwenye ualbino amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake alipokuwa akiishi kata ya Kizumbi manispaa ya Shinyanga, huku mlango wake ukiwa umefungwa na kufuli kwa nje. Tukio hilo limetokea Machi 2, 2025 katika kijiji cha Helagani kata ya Kizumbi manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Inaelezwa kuwa majira ya mchana majirani zake walisikia harufu kali wakati wakichuma mboga katika moja ya shamba lililopo jirani na nyumba yake iliyokuwa imefungwa kwa nje, ndipo waliita viongozi wa kijiji na mtaa na kulitaarifu jeshi la polisi lilipofika na kuvunja mlango na kukuta maiti ya Wande Mbiti ikiwa kitandani. Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoani Shinyanga, Yunus Manumbu, amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Wande Mbiti na kulaani vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa watu wenye ualbino.
Tulipata taarifa za dada Wande Mbiti amefariki kwenye nyumba aliyokuwa akiishi. Kwa hiyo tukafanya sisi kama viongozi juhudi za kufika kwenye eneo na kujaribu kuhakikisha hiyo hali ya harufu ambayo ilikuwa inatokea. Tukagundua ni kweli kuna mwili umelala, na tulikuwa tukiona mguu kwa sababu tulitoboa dirisha ili kuweza kuona. Kwa hiyo tukawasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi, wakachukua hatua za kufika wakiwa na daktari, wamekuja tukavunja. Utata unakuja kwa sababu mtu amefariki ndani na mlango wake umefungwa na kufuli kwa nje. Sasa kama alifariki kwa kuzidiwa kwa kuugua ghafla, nani amefunga nje? Kwa hiyo hayo ndio maswali ambayo yanasumbua, na nishukuru jeshi la polisi limefika, limechukua, limefanya taratibu zake zote na litaendelea na uchunguzi wa kisayansi kuona mazingira ya kifo cha mwenzetu ambacho kimetokea, akiwa amelala kitandani, neti ipo imeshushwa. Hayo ndio mazingira ambayo yanatia mashaka.
Viungo vyake vyote vipo, ila ni hali tu ya kibinadamu. Ndo kama tunavyoeleza jeshi la polisi lilivyochukua shaka la kwamba ni kwa nini kafia ndani lakini nje kafungiwa. Hiyo ndio taharuki ambayo bado tuna maswali mengi ya kujiuliza. Je, mwenzetu kaonewa? Aidha kuna nini kinachoendelea? Na ana muda mrefu amefariki. Yaani inaleta kuonyesha ni jinsi gani familia inavyotendea vitendo vya unyanyasaji, ya kwamba huyu mtu alikuwa anaishi na mama yake, alikuwa na wazazi wake, leo familia imemtenga na kuishi peke yake. Ni sababu zipi zilizopelekea wao wakae mbali naye? Laiza wangekuwa na mapenzi naye na wasingemfanyia vitendo vya ukatili vya unyanyasaji, haya yote yasingetokea. Kwa kweli kitendo hiki kwa kweli kinanisikitisha na ninakikemea na kikemea zaidi. Ifikie wakati sasa watu wenye ualbino vitendo vya ukatili kwenye familia viishe.
Rai yangu kwa umma ni kuwasisitiza wananchi wanapoishi kwenye makazi yetu wasiishi peke yao, lakini ndugu kwa ndugu wajuliane hali kila wakati, kwa sababu inaonekana mwenzetu amefariki zaidi ya siku 5 zilizopita, lakini taarifa imepatikana leo. Ila ndugu wangekuwa wanamjulia hali kila wakati, mambo kama yasingetokea, na kama alifariki mapema tungejua taarifa zingepatikana mapema bila kufikia hali aliyofikia mwenzetu.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Kennedy Mgani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi la polisi inaendelea na uchunguzi kubaini sababu ya kifo chake. Hii ni News Update Media.
Alikutwa akiwa ndani ya chumba chake humo nyumbani kwenye nyumba ya wazazi wake akiwa amefariki dunia, akiwa amelala kitandani na mwili wake umeanza kuharibika. Watu walijua au majirani walijua, wakiwa wanakwenda pita maeneo ya jirani na hiyo nyumba, wakahisi harufu au wakasikia harufu ambayo ilipelekea kutia mashaka, kutoa taarifa kwa viongozi wa eneo husika. Hatimaye jeshi la polisi likapata taarifa na kufika hapo na kukuta huyo marehemu amefariki kama ninavyokueleza. Uchunguzi sababu na daktari alikuwepo hapo kwenye kufuatilia hilo jambo. Kwa haraka haraka uchunguzi unaendelea, lakini daktari alipofanya uchunguzi wake wa awali pale hakuweza kubaini kwamba marehemu labda alikuwa na majeraha au viungo vyake, baadhi ya viungo havipo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kuweza kubaini nini ambacho kimepelekea labda kifo chake, lakini kama unavyosema marehemu mwili wake ushaanza kuharibika. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kufanya Mahojiano na kuweza kujua nini kimepelekea kifo chake. Na jeshi la polisi liwakabidhi ndugu, na ndio kama wanavyosema maziko yakafanyika.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.